Mheshimiwa Rais amejitahidi kwa miaka hii 5, amejitahidi kupunguza changamoto zilizoko katika nchi hii. Ndio bado zipo, lakini hata huko, hata Maka haikujengwa siku moja, hata Roma haikujengwa siku moja. Tuanze, tumeanza, na imani yetu ni kwamba baada ya muda tena tutafika pazuri sana. Ndipo nilipokuja kwa ajili ya kuwasalimia, lakini nimepata bahati hii ya kuwa mgeni rasmi kuwakabidhi vitu hivyo vyote. Niwaombe tena na tena, ndugu zangu, wazazi wangu wa kata hii ya Ulaya na tarafa ya Ulaya, tuhakikishe tunakamata elimu, kuhakikishe kwa kweli tunawaleta watoto wetu shule, tuwasimamie watoto. Ninajua kuna tatizo la mimba ambalo si zuri sana, si zuri. Juzi nimeomba wenzangu wa idara ya elimu ndani ya mkoa, tukasema naomba nipate takwimu za miaka 4 ya swala la mimba ndani ya mkoa kuanzia 16, 17, 18 na 19. Waliletea takwimu ambazo sijafurahi hata kidogo. Watoto kwa miaka 4, watoto kwa miaka hiyo 4 waliyepata mimba na kuacha shule ni watoto 1194. Watoto wa kike miaka 4 waliyepata mimba ni 1000. Kuna kijiji kimoja hapa hapa ambayo ina wananchi wakazi 1500 hivi. Sasa hawa watoto kwa wingi huu miaka 4 si sawasawa na kijiji kizima, si ndivyo jamani? Sasa ni kufurahi? Hatuwezi kufurahi hata kidogo, lazima tuhangaike. Na ndipo tumeanzisha mradi, tumeanzisha mikakati ya kuhakikisha katika shule zetu za sekondari za kata ndani ya mkoa tuwe na mabweni ya kuwaweka watoto wetu wa kike.